Take a step now.
Mungu atainua nani?
God will uplift you.
The Bible says,
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
walakini, verse 14 inasema,
Kwa maana
14 says,
kwa maana
wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
ukinyamaza wakati huu,
ndipo kutakapowatokea Wayahudi
ndipo kutakapowatokea Wayahudi
msaada na wokovu kwa njia nyingine.
njia nyingine. Mungu hakosi njia.
God does not lack the ways.
Wewe usipochukua hatua, wengine watachukua.
If you don't opportunity, others will take it.
Nafasi hiyo ambayo unaikodolea macho na uchukue, wengine hawaiangalii tu, wanachukua.
The opportunity that you are giving only, others are not looking at it, they are taking it.
Na kuombea mtumishi wa Mungu ulioko hapa, ukipata kasehemu kanauzwa, ukipata ka chance kama mafanikio, chukua hatua.
I pray for you, servant of God who is here. If you get a land that is being sold, if you take that chance of success, grab it.
Take that opportunity.
Just grab the opportunity.
Hallelujah.
Amen.
Subira, subira, utajikuta opportunity zimeenda.
Just wait in patience. You find the opportunities are up.
Sema kuanzia sasa, hey Mungu, anoint mikono yangu.
Kuanzia sasa. Ee Mungu, anoint mikono yangu.
Maandiko yanasema,
The Bible says,
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
ila wewe ndio, walakini
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
And who knows but that you have come to the kingdom for such a time as this and for this very occasion. Kwa hiyo Esther anaambiwa na uncle yake, wewe uliumbwa kwa ajili ya hii opportunity.
also Esther is called by Mordecai, you are created because of that opportunity.
Sisi hatutaki msaada wako mwingine, lakini huu ndio msaada wako.
We don't need your help with that, but it is your help that we need.
Kuwa specific.
Be specific
Na maandiko yanasema this occasion, this season.
in this occasion, in this season.
Opportunities hazikujagi kila upande.
Opportunities that not come everywhere.
Ije kesho, ije kesho kutwa, wiki ijayo, inakujaga seasonal.
Come tomorrow, the other day, or the next week. No. It comes in a season.
Maandiko yanasema Danieli, mwingine ambaye alitumia fursa yake vizuri,
Daniel used this opportunity well.
alikuwa anaitwa Daniel, mlango wa 2 mstari wa 14.
He's called Daniel, chapter 2, verse 14.
Danieli aliposikia mfalme ameota ndoto, akainua mkono, akainua mkono, akaambia mimi nitajibu.
When Daniel had that the king had that dream, he raised the hand. He raised the hand. I will answer.
Wengine wakamwambia wewe ni kimbelembele hiyo.
You are just, I will reveal.
Mimi nitafafanua. Alijiamini.
He believed in himself.
Fursa zinataka watu wa kujiamini, watu walio na imani, watu walio na matarajio.
Opportunity, people believe in themselves. People who have faith. People who have expectations.
Usiachilie fursa ikupite.
Don't just release the opportunity to pass you.
Geukia mtu mwambie usiache fursa zikupite.
Usiache fursa.
Kuna fursa nyingi sana za mafanikio.
There are many opportunities of success.
Maandiko yanasema
The Bible says,
Ndipo Danieli kwa busara na hadari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima na Babeli.
Ndio. Tuendelee.
Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa wafalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Alijibu. Ndio.
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari hiyo.
Basi Danieli akaingia
Basi Danieli akaingia
akamwomba mfalme ampe muda,
akamwomba mfalme ampe muda.
kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Kisha mfalme yeye atamuonesha mfalme.
Tafsiri ile.
Alijituma kwa kifo mwenyewe.
he went to the dead himself.
Huyu ametoka kuua watu walioshindwa kumtafsiria mfalme.
He has killed the people who could not interpret.
Panga inatoa damu.
It is blood.
Mbona panga iko na damu?
It has blood.
Nimetoka kuchinja wale walio waganga na wachawi.
I've slaughtered the witch doctors and witches.
Kwa nini umewachinja?
Why have you slaughtered them?
Wameshindwa kutafsiri ndoto ya mfalme.
They are not able to interpret the dream.
Daniel akaenda kwa mfalme.
Daniel went to the king.
Mfalme, nipe time nitakuja kukutafsiria.
The king, give me time, I'll come and interpret it.
Mfalme akamwambia next ni wewe.
The king told them, if you don't interpret, I'll cut your head.
Usipotafsiri shingo inaenda. Sijui kama unathubutu.
I don't know if you dare.
Na kuombea nguvu ya kuthubutu kuingia mpaka ndani kwa wafalme na kuambia this is mine.
I pray for you for the spirit of daring to enter to the king and tell them, hii ni yangu.
Niachie hii mimi nitafanya.
Just let me have this out.
Usiuze hii mimi nitachukua.
Don't sell it, I will take it.
Usichukue hatua hii, hii ni yangu.
Don't take this step, but this is mine.
Haleluya.
Amen.
Watu wa kuthubutu ndio leo tunawainua kuchukua opportunities ambazo Bwana ameziachilia.
People who dare, we are today. Take it to opportunity that the Lord has given.
Ninaongea haya kwa sababu ni nyakati zetu za kwenda kimataifa.
I'm talking this because it is a season of gone to nations.
Ni nyakati zetu kwenda kuongea na watu wasiojua Kiswahili.
It is our season. Going to talk to people who don't know Kiswahili.
Ni wakati wako.
It is your season.
Ndio ninajua uko kwa ndoa, ndio ninajua umeajiriwa, lakini Mungu anakupeleka zaidi.
Yes, I know you married. Yes, I know you are employed. God is taking you forward.
Mungu anasababisha utasafiri.
God is giving for you to travel.
Mungu atasababisha uende kimataifa.
God will for you to go in nation.
Ndio ninajua uko na kazi, lakini kuna kazi zaidi ya hiyo inakungojea.
I know you have a job. But a job than that of
Kuna opportunity zaidi ya hiyo inakungojea.
that is waiting for you.
Gonga mtu ngumi, mwambie ongezeka kuanzia leo.
Ongezeka kuanzia leo.
Mpe ngumi ya shavu, mwambie ongezeka.
Eti jamani, niachieni, hii ni yangu tu.
Leave it, this is mine.
Mimi nashukuru Mungu amenipa kazi.
I thank that God has given me job.
Ambia watu nimepata pahali pa kujishikilia kidogo.
I've got somewhere just to hold on.
Kitambo nipate pahali pazuri.
If I get a good place, all those who are here, there is a next level.
Wote tulioko hapa kuna next level. Kuna nafasi nyingine.
There is another opportunity.
Kuna neema nyingine.
There is another grace.
Naona kama kuna mlango mpya unataka kufunguka.
If there is a new door that is open, there is a new realm that is open.
Naona kama kuna anga mpya inataka kutufungukia. Hatutazungukia mlima wa Seiri mara nyingi. Tutasonga mbele kwa jina la Yesu.
Forward in the mighty name of Jesus.
Kuna mama amekwama, songa mbele.
There is one who stagnant, just move forward.
Kuna baba amestagnate, songa mbele.
Father stagnant, just move forward.
Ninafungua direction, songa mbele.
I open direction, just move forward.
East, west, south and north, songa mbele.
Just move forward.
Katika
Jina la Yesu.
Maandiko anasema.
The Bible says,
Maandiko anasema Daniel akapata na akafanikiwa.
Daniel got and he was successful.
Opportunities.
Opportunities.
Kutokutumia fursa vizuri.
If you don't use the opportunity well,
Opportunities are seasonal.
opportunities, they are seasonal.
Haikuwagi hapo.
It is not,
Inakuja inaondoka.
it comes and goes.
Tumia vizuri.
Use it well.
Viti huwa ni seasonal.
The seats are
Nafasi huwa ni seasonal.
positions are seasons.
Zinakuja zinaondoka.
It comes and goes.
Tumia nafasi yako vizuri.
Use the position well.
Number 4.
The fourth thing,
Is it 4 or 5? Kwa wanaoandika tuko namba Number 1 tumesema nini vile? Number 1. Number 2. Ya kwanza tumesema roho ya uchungu.
spirit of bitterness.
Da? Upande huu kuna wanafunzi wazuri. Tumesema ondoa hasara ya dhambi. Ya pili hapa anasema kuambatana na watu walio sahihi. Hapa roho ya uchungu. Ya tatu kuambatana na watu wasio ambao mwanzoni tuliwaita uzao wa nini? Wa nyoka. Wako, maandiko anasema kabisa uzao wako utapigana na uzao wa mwanamke.
Your generation will fight the generation of your woman.
Watu wasio sahihi.
People who are not right.
Sio rahisi kuwatambua.
It's not easy to know them.
Hawana mikia wala pembe.
They have no tails, no horns.
Lakini ulimi wao sio mrahisi.
But their tongues is not easy.
Maandiko anasema.
The Bible says,
Ya namba 5
the fifth thing,
ni dhambi ya kujiinua kabla ya wakati. Imepoteza miaka ya watu wengi sana.
it has made the years of many people to lose.
Hakuna mti tunaoweza kuupanda kuanzia juu.
There is no tree you can plant it from above.
Hakuna mtu anaanza kujenga nyumba mabati ndiye aende juu.
There is no one who builds from the iron sheet.
Kila ujenzi huanza kwa misingi.
Every building starts from the foundation.
Watu wengi huanza juu
Many people today, they start above.
kidogo tu.
In our way,
Amefungua tu biashara bado customers wamefika 5.
you have what customers are only 5.
Ako Facebook anaimba.
You are in Facebook singing.
Early gratification imesababisha wengi kuanguka.
The early gratification, it leads men to fall.
Ametoka honeymoon.
He has come from honeymoon.
Ameenda tu honeymoon siku 5.
He has gone to honeymoon 5 days.
Ameshampeleka mme wake mpaka kwa ukoo mzima.
He has taken the husband to whole lineage.
Umekunywa chai boma zote.
You drank the tea to all the family.
Umemtambulisha kwa cousins wote.
You have introduced him to all your cousins.
Tayari hiyo ndoa itaangushwa.
Already the marriage will fall.
Sio kila mtu anakupenda.
Not everyone that loves you.
Usifichue siri zako mapema kabla hazijakomaa.
Do not reveal your secrets in early way before they are mature.
Mzee tu amekwambia nitanunua mawe next year atakujengea.
Husband tells you, I will buy stone, I will build for you.
Your sister amejua, auntie ameshajua utajenga.
Your sister has known, auntie has known.
Au unamuuliza na nijenge upande wa juu ama wa chini? Ha.
Should I build the higher or lower side?
Na ametoa tu idea.
He has just given you an idea.
Labda mlikasirishana, alikuwa tu anakudanganya ili uwe na amani.
Maybe he was just consoling you.
Watu wanangojea Januari, Disemba, unaanza kubadilisha njia.
People, they wait January to December. You start changing the way.
Ili uweze kufanikiwa.
For you to be successful, avoid exposure.
Avoid exposure ya mapema. Kuanika vitu vyako kabla havijakomaa.
Reveal your things before they are mature.
Kutoa ushuhuda kabla haija kamilika.
Testifying before it is mature.
Be very careful.
Kuwa makini.
Imesababisha wengi wakastagnate.
It had led many to stagnate.
Hallelujah.
Amen.
Mtu mwingine anasema, si Elia aliona mkono wa wingu?
Another person is saying, Elijah saw the hand.
Na mbona akamwambia Ahab mvua inakuja?
Why did he still have the rain is coming?
Ilikuwa ni between Elijah and Ahab.
It was between Elijah and Ahab.
Kuna siri zingine ni between a husband and a wife.
There is a secret that are between husband and the wife.
Kuna mambo mengine ni between wewe, wife, husband na watoto wako.
Others are between you and your family.
Bas peke yake.
Just that.
Akamwambia Ahab, yeye na Gehazi, ilikuwa ni Elia na Gehazi, mtumishi wake.
Ahab, it was for Elijah and Gehazi, his servant.
Akamwambia angalia, akaona wingu.
Look, he saw the cloud.
Mara ya kwanza hajaona kitu.
The first time he has seen it.
Mara ya pili, ingekuwa ni mtu wa nje asikie huyo pastor ameombea mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hamna kitu, angemwambia enda kwa pastor mwingine.
Second time, if he could not person, I prayed the first night, nothing happened. The second time, nothing happened. Go to another pastor.
Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa nyumbani, ni mtu anayeelewana na Elia, Elia akapiga magoti ya kwanza, bado unaona kitu?
But because he was a person of the family, he was a person who was close to Elijah, he prayed the first time.
Hamna.
Have you seen something?
Baba, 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 baba. Hey, kuna dalili? Hamna.
Is there something? No.
Ukutane na watu wa kuvunja moyo.
You meet with certain people.
Kuna dalili, anakuambia tutafute biashara nyingine.
Let us look for another business.
Hiyo biashara ifanye.
The business is not moving.
Lakini kuwa na watu ambao hata kama utakwama watasema tutaendelea.
Have people that even net will move.
Hata kama hakuendi vizuri watakuficha na wakuambie wewe ni mtu mkuu.
Even if it not you will you are a great person.
Hata kama
I remember one day my wife alinienjoy.
Even nakumbuka siku moja bibi yangu, she enjoyed her.
Nikamwambia nataka ninunue TV, nikununulie redio, nikununulie vitu hivi.
I'll buy TV, I'll buy radio, I'll buy this and that.
Akaangalia akaona huyu anajikaza, hana hata hiyo pesa.
She looks and says, just struggling. He has no that money.
Akaniambia mimi sipendagi redio, mimi sipendagi TV sana.
I don't love radio. I don't love TV one.
Nikamshukuru Mungu the whole night, asema Bwana umenipa mke ambaye, oh Yesu asante.
I thank the God the whole you have given me a good life. Thank you, Jesus.
Ingekuwa ni mwingine ningeninunulisha.
Another wife,
Sasa hiyo namwambia, namwangalia kwa macho, aseme hapana.
looking into the eyes. Say no.
Haleluya. Na akanisiti baadaye akaniambia nilikuenjoy, mimi napenda hizi vitu.
I enjoyed, I love these things.
Haleluya. Mtu ambaye hatakutoa moyo,
Amen. A person will not make you lose hope.
mtu ambaye hatafanya biashara na maisha yako, mtu ambaye hatakutumia vibaya.
A person with your life. Not using.
Akamwambia Elia, bado hakuna kitu.
He told Elijah, there is no nothing.
Mtumishi wa Mungu akarudi mara ya tano, bado.
The servant of God went back. The fifth time, no.
Usiwe mtu wa kukata tamaa.
Don't be a person Opportunities can be delayed.
Fursa zinaweza chelewa. Mara ya kwanza bado, ya pili bado, ya tatu sio hii, ya nne sio huyu, ya sio huyu.
The first time not yet. Say not. Second time, time not.
Usijione unajitumia vibaya.
I use opportunity.
Opportunities ya saba, kawingu kakatokea, akamwambia go, tayari kuna kitu kinatokea.
Step 7. Cloud and take the already something coming out.
An experienced soldier.
Experienced soldier.
Kado paya de Mozaya. Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the mighty name of Jesus.
Tumia fursa unazozipata vizuri.
Use the opportunity that you get well.
Pia angalia usiji expose mapema.
Not to expose yourself early.
Maandiko anasema mara ya saba ndio mtumishi akamwambia Gehazi, nani Ahab, mvua inanyesha sasa.
The Bible says, the seventh time, Gehazi told her, the rain is coming now.
Ambia watu mvua inanyesha.
Tell people the rain is coming.
Mara ya saba.
The seventh time.
Usitangaze mambo yako mara ya kwanza.
Don't declare your things first time.
Luke chapter 1 verse 8.
Luke 1, mstari wa 8.
Luka mlango wa kwanza.
Luke chapter 1.
Maandiko yanasema mstari wa 80 verse 8, the Bible says,
Sita.
Yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu rohoni,
akaongezeka nguvu rohoni,
akakaa majangwani, Majangwani, hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Akakaa wapi? Ehe. Mpaka ile siku ya kutokea.
Till the day of him coming out.
Hakujitokea mapema.
He never come out early.
And the little boy grew and became strong in spirit.
Alikuwa nguvu kiroho.
And he was in the desert, wilderness until the day of his appearing to Israel, the commencement of his public ministry.
Alikuwa
Public
ministry.
Alikaa jangwani.